Kutoka 101.5 Iringa, mimi ni Shalom Robati na hii ni Wasafi Media. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama amefanya ziara katika viwanda vya kuzalisha bidhaa mbalimbali za misitu wilayani Mufindi na kubaini kuna baadhi ya wafanyakazi hawana mikataba. Waziri Mhagama ameagiza timu yake kufika katika viwanda hivyo kwa lengo la kufanya ukaguzi wa pamoja baada ya kutoridhishwa na aliyoyakuta kwenye viwanda hivyo.
Nataka Jumatatu, nimetoa maagizo kwenye viwanda vingine huko nimekwenda, lakini nimesema maagizo haya ni ya viwanda vyote. Narudia kusema Jumatatu ningependa timu yangu ije kwenye kufanya ukaguzi wa pamoja. Watu wote, iwe ni taasisi za ofisi ya waziri mkuu, iwe ni taasisi nyingine, chukueni TRA, chukuaneni wote, kwa sababu hatuna muda wa kuwapotezea wawekezaji. Mkija hapa wote, kila mtu azungumze, aconclude jambo lake. Mtu wa fidia ajue wafanyakazi ni wangapi, wanaotakiwa wangapi, wa NSSF wajue ni wangapi. Hakikisheni mtu wa OSHA naye anafanya nini? Anakuja, kwa sababu malalamiko mengine, hali ya usafi kwenye kiwanda sio nzuri.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Mufindi Saadi Mtambule amesema ni wajibu pia wa kila mfanyakazi kuhakikisha anakuwa na vifaa vya kazi na kuwataka waajiri kutekeleza wajibu wao wa kununua vifaa hivyo na kugawa kwa wafanyakazi wao.
Kwa hiyo liwe kama funzo kwetu wote na ni wajibu wa kwetu wote. Mfanyakazi tuliwasisitiza, ukienda kufanya kazi hakikisha unapewa hivyo vifaa, na wenye viwanda tuliwaambia wahakikisha wanawapatia vifaa kinga hawa wafanyakazi. Sasa ni jambo ambalo kidogo limekuwa na uzito kama ambavyo pia hata hapa Mheshimiwa Waziri umeweza kuliona.
Naye afisa kazi mfawidhi wa mkoa wa Iringa Leonardo Mbiki amesema kasoro zilizobainika kwenye viwanda hivyo ni pamoja na kutokuwa na mikataba kwa wafanyakazi.
Asilimia kubwa ya wafanyakazi hawana mikataba, wachache walikuwa na mikataba niliona, lakini nina hofu hata hao ambao niliona mikataba yao kama na wao wana hizo kopi za mikataba, japo HR ambao alikuwepo siku hiyo alidai kwamba amewapa kopi.
Mtazamaji, ziara hii ambayo ni utekelezaji wa agizo la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa aliyoyatoa wakati alipofanya ziara kwenye wilaya Mufindi, Waziri Mhagama amebaini pia kiwanda cha Evergreen International kinaofanya kazi 600 na wote wanafanya kazi bila kuwa na mikataba.